Naam, Michael Were Mkusia, vipi mipango ikoje kwa michezo ambayo inafuata ya ugenini, kwa sababu tumeona jana timu ya taifa ya Harambee Stars imeweza kutoshana nguvu na timu ya taifa ya Comoros, na kundi tunavyoliona kundi limekuwa gumu. Vipi kwa mipango yenu ikoje kuhakikisha kwamba mnajiweka katika nafasi nzuri ili muweze kusonga mbele katika kundi lenu na kuhakikisha kwamba timu ya taifa ya Kenya pengine inafanya vizuri kwenye michuano hii ya kuqualify kuelekea AFCON mwaka 2021?
Ngoma imepigwa le katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani jijini Nairobi, na unaona Harambee Stars ikipiga dhidi ya Comoros. Walikuwa wanatarajia labda pengine mashabiki kuwa timu ya nyumbani ingesajili ushindi kutokana na timu ya Komoro labda pengine kuonekana kuwa ni timu nyonge. Wengi walikuwa naibeza, lakini kwa namna hali ilivyo ni kwamba ndani ya dakika 90 wageni wakapata bao kunako dakika 27 8 kupitia mkwaju wa madhambi ama hikabu ukipenda, na inaama kwamba kipa alikosa kupata mwelekeo baada ya ule ukuta kidogo kumyumbisha. Kwa hiyo ikawa ni goli la kwanza hilo, na mwishowe mfungaji kwa maana Baraka Badi huyu akapigwa kadi nyekundu kwa kupoteza muda. Na waliporudi kipindi cha pili, Harambee Stars kwa moto na radi, manake walikuwa wanacheza dhidi ya timu ambayo inacheza pungufu, ikawa wenyewe wakapata angalau goli kupitia forward wake kwa maana Masudi Juma, angalau ikawapa matumaini, wakajaribu kubisha kadri uwezo wao, lakini kipenga cha mwisho cha mwamuzi kutoka Libya ikawa kwamba Harambee Stars 1 Comoros 1. Kwa hiyo ndani ya siku 4 basi Harambee Stars itakuwa inajiandaa kusafiri kwenda kupiga katika mechi ya marudiano na Comoros katika visiwa vya Ngazija. Na tena kumbuka, katika kundi hilo bado Comoros wapo juu kutegemea na mechi itakayopigwa hapo kesho ama wiki kuelekea mwisho wiki hii, Togo dhidi ya Misri. Kwa hiyo Harambee Stars ni ya pili, Togo ni ya mwisho, Misri ni ya tatu, lakini tunasubiri kuona mechi kati ya Misri na Togo itaishiaje. Nakumbuka ni katika kundi G ni timu mbili pekee yake ambazo zitakuwa zinapiga hatua. Kwa hiyo bado Misri inapigiwa upato na pia vile vile Comoros manake bado wanaongoza. Harambee Stars itakuwa inapiga ndio dhidi ya Comoros ugenini, tena wapige dhidi ya Guinea Togo ugenini, na mwisho watapiga dhidi ya Misri hapa nyumbani kwa maana nchini Kenya. Na unapopiga dhidi ya Mwarabu na hususan atakuwa anatafuta angalau kufuzu, na unapiga dhidi ya timu ambayo imenyakua taji la ubingwa la bara Afrika mara nyingi zaidi. Kwa hiyo haitakuwa rahisi, itakuwa ni kama Kenya inacheza ugenini, licha kuwa walikwenda sare ya 1-1 dhidi ya Misri kule Cairo, na pia vile vile kwenda 1-1 dhidi ya Togo katika uwanja wa Kasarani. Kwa hiyo bado ni mtihani mgumu sana kwa timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji nyota walikuwepo, kasoro tu mchezaji Michael Ogado Olunga ambaye anachezea Kashiwa Reysol kule nchini Japan. Kumbuka maswala ya COVID kidogo imeyumbisha, na pia vile vile tetesi za Joash Onyango beki wa Simba kuwa alipatikana na COVID-19, baada ya tujapata ukweli wa mambo, manake wapo wanaosema kwamba anauguza jeraha la goti. Kwa hiyo ndani ya siku mbili tatu tutazama na kuibuka na taarifa kamili kuhusiana na hali yake beki kisiki huyu kwa maana Joash Onyango. Na Harambee Stars kazi kwao, maanake wako na kocha Jacob Ghost Mulee amekuwepo kwa siku nyingi, ndani ya miaka 10 hajawajibika pakubwa kwa faida ya timu ya taifa Kenya ama kilabu, lakini sasa ametwikwa majukumu na kuchukua mikoba iliyoachwa wazi na mtangulizi wake Francis Kimanzi.
Na pengine katika hilo kundi vipi, uwe kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu unaiona vipi Harambee Stars? Kwa sababu ukiangalia kundi unaiona Comoros si timu ambayo unaweza ukasema inatisha sana katika hilo kundi, kwa sababu ukiangalia pia wamecheza michezo mitatu na wamepata alama 5 pekee. Nafikiri wameweza kushinda mchezo mmoja na wameweza kutoka sare katika michezo miwili. Vipi maendeleo ya Harambee Stars, unaiona ni timu ya aina gani, aina ya kocha aliyepo? Na nafikiri kwa upande wangu naona ilikuwa ni kundi ambalo unaweza ukaona yes, tuitarajia tuone Harambee Stars ionyeshe kitu, lakini naona bado Comoros wana struggle, wenyewe wamecheza michezo mitatu lakini bado wana pointi 5. Ukiangalia mtu anayefuata pia hivyo hivyo, pointi hazijapishana sana. Shida ni nini kwa Harambee Stars ya kipindi hiki, Michael Mkusia?
Kundi kwa mtazamo wangu bado iko wazi kabisa, maanake Yeyote yule ambaye atasajili ushindi ndani ya mechi mbili basi atakuwa na nafasi ya kipekee ya kupiga hatua. Kwa hiyo hapa sasa ni mbinu na mfumo wa mwalimu na pia vile ubora wa wachezaji na ule mfumo ambao unatumika kwa ajili ya kujenga mashambulizi katika ngome ya mpinzani. Na unaangalia unapojenga mashambulizi lazima pawepo na mchezaji ambayo ama wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwa ajili ya kumaliza zile pasi za mwisho. Nazungumzia wale mafowadi. Kama leo siku Harambee Stars ikipiga dhidi ya Comoros wamepoteza nafasi chungu nzima, hususan kipindi cha pili. Comoros wenyewe walipata tabu sana kuingia katika ngome ya Harambee Stars. Goli lenyewe limepatikana nje ya mstari wa 18 na ilikuwa ni kutokana na mkwaju wa free kick ambao ulipigwa kiufundi sana, na unaona kwamba ulipinda kama upinde na kumkosesha mdakaji kwa maana Arnold Origi. Kwa hiyo yeyote hapa anaweza akashinda. Unajua sasa ni masuala ya mahesabu tu. Comoros wana mechi mbili nyumbani, Harambee Stars wana mechi moja nyumbani, lakini sio ukiangalia wana mechi mbili ugenini dhidi ya Togo na dhidi ya Comoros, na wakimalizia watamalizia dhidi ya Misri katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Na unapocheza na Misri huwezi jua hatima itakuwaje, manake ni kana kwamba utakuwa unacheza ugenini pia.
Ndio. Na hapo nchini Kenya vipi kuhusu Wakenya wenyewe wanazungumza vipi kuhusu maendeleo ya kikosi cha Harambee Stars kwa hii miaka ya hivi karibuni? Unafikiri shida imekuwa ni nini zaidi? Imekuwa hasa kwa kipindi hiki, shida ni mwalimu ama ni aina ya wachezaji ambao wanashindwa kutekeleza yale mwalimu ambao anawapa kwenye kiwanja cha mazoezi, ama shida imekuwa nini? Yaani Wakenya wenyewe hasa hapo wanaona nini? Kwa sababu ukiangalia kwa kweli binafsi naona kundi watu hawapishani sana point kwenye hilo kundi, na nafikiri tulitarajia kuona, of course bado mechi bado zipo nyingi, mechi bado zipo nyingi, ingawa sio nyingi sana kwa sababu hii ni competition. Kwa hiyo mechi bado zipo za kujiuliza, lakini wewe kama mchambuzi wa masuala ya soka na ukiangalia atmosphere hapo Kenya, wanazungumza vipi? Yaani wanamzungumza vipi mwalimu, aina ya wachezaji, ama wao wanaamini kwamba hilo ni kundi la kifo, kwa hiyo hata Kenya isipofanya vizuri kwa hiyo sio shida, ama Wakenya wanazungumza vipi kama Harambee Stars haitopata nafasi ya kusonga mbele?
Mitazamo ni nyingi tu na mashabiki wengi kusema la kweli hawafurahii kutokana na matokeo ambayo tunapata kwa sasa kama timu ya taifa, lakini kubwa zaidi tunazungumzia timu ambayo kidogo inayumba kutokana na aina ya walimu ambao wanatwikwa majukumu kwa ajili ya kuwajibika. Nazungumza wakati uliopita tulikuwa na Mfaransa ambaye alikuwepo hapa kwa maana Minye akashindwa kuwajibika katika mashindano ya dimba la bara Afrika, akapigwa fagio la chuma. Akaja majuzi tu Francis Kimanzi, lakini kana kwamba waliyumba kwa kukosa kuelewana na uongozi wa shirikisho la soka hapa nchini Kenya baada ya kupiga mechi ya kirafiki dhidi ya Zambia kusajili ushindi wa magoli 2-1 katika uwanja wa taifa wa Nyayo jijini Nairobi, wakambwaga manyanga. Sasa ameingia Jacob Ghost Mulee. Kwa hiyo unajua pia timua timua hii inaleta matatizo na pia wachezaji kukosa kumakinika pakubwa. Na tena hoja nyingine hapa ndugu ni kwamba hatujakuwa Kenya kusema kweli tangu corona ibishe hodi mwezi wa tatu mpaka leo ligi haijachezwa. Kwa hiyo unaweza kuangalia baadhi ya wachezaji, utimamu wa mwili, ule uzoefu na kadhalika, imewayumbisha kiasi cha haja. Kwa hiyo ni mambo kadha wa kadha ambayo kidogo imekosa kuwapa wapenzi wa mpira wa miguu raha ama burudani katika nyuga mbalimbali. Na ukiangalia leo hii katika mchezo kati ya Kenya na Comoros walicheza bila mashabiki uwanjani kutokana na janga la corona na hususan marufuku ambayo imetolewa na serikali kwa kuzingatia taratibu zote ambazo zimewekwa na shirika la afya ulimwenguni WHO na wizara ya afya hapa nchini Kenya.
Ukiacha hii swala la corona pandemic ambayo limekuja kuvuruga dunia kwa hiki kipindi na ukiangalia kama ulivyosema kwamba tangu mwezi wa tatu ligi ya Kenya haijachezwa, kwa hiyo imekaa takriban miezi zaidi ya 7 sasa na wachezaji watu hawachezi ligi. Ukiacha kipindi hiki cha corona, maendeleo ya soka la Kenya kwa ujumla unaonaje kama nchi? Yani shirikisho lina play part kiasi gani kuhakikisha kwamba ligi ya Kenya inakuwa ni kubwa na kuhakikisha kwamba pia timu ya taifa inaweza kutengenezwa, kwa sababu timu ya taifa unaweza ukaitengeneza pia kwa kuwa unaboresha ligi yako. Ligi yako ikiwa nzuri, una maana kwamba una uwezo wa kuproduce wachezaji wengi ambao wana quality na wakakusaidia kwenye kuweza kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Ligi ya Kenya imekuwa vipi kwa hii miaka ya karibuni? Michael, niambie, yani shirikisho lina play part gani kuhakikisha kwamba ligi ya Kenya inakuwa ni kubwa, inakuwa inafanya vizuri pengine zaidi kama kipindi cha nyuma, ambapo ilikuwa inafanya vizuri. Sasa hivi ukiacha hii corona pandemic, unafikiri kuna kitu kingine ambacho kinaikwamisha Kenya isiweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa kama timu ya taifa?
Kenya imekuwa na mvutano mara kwa mara kutokana na uongozi wa mpira wa miguu. Unaangalia ligi yenyewe imekuwa ikiendeshwa na bodi ya ligi kwa maana kampuni ambayo inaitwa KPL, Kenya Premier League, na imekuwa ikivutana sana na shirikisho la soka ambao ndio imetwikwa majukumu ya kuendesha mambo yote katika nchi hii. Lakini sasa baada ya kandarasi ya KPL kufikia kikomo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 hapo, mwezi tarehe 24 Novemba, kumradhi, ndio mwezi wa 9 tarehe 24. Sasa shughuli zote zitakuwa chini ya shirikisho la soka hapa nchini Kenya, na unaweza kuona kwamba wamekuwa wakijitahidi kadri uwezo wao kwa ajili ya kujenga vikosi vile vya under 17, under 12, under 14, kumradhi, under 20, under 23 kwa ajili ya kuiwezesha timu ya taifa kupata angalau wachezaji na mwendelezo ulio bora, na pia vile vile katika uongozi wa ligi wenyewe, kusema la kweli, kumekuwa na ukata, kukosekana kwa fedha imefanya vilabu nyingi kuyumba, timu zingine zimekuwa zikipeana alama kiolela na hata zikafurushwa kushiriki ligi kuu taifa. Nazungumzia Sony Sugar kutoka sehemu za Wendo. Hata juzi sasa ile timu ya Chemelil Sugar imevunjiliwa mbali kabisa kutokana na ukata, na timu hata Western Stima nusura pia vile vile iyumbe kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona utaratibu na uendeshaji wa ligi wenyewe umekuwa na ugumu fulani, kukosa kuwa na ile professionalism, na ni hii yote ni kutokana na kukosekana kwa fedha na kuyumbisha kabisa vilabu na uongozi mzima kwa ajili ya kulipa wachezaji, kupata wachezaji wenye uwezo mkubwa na kadhalika. Kwa sasa wale ambao walikuwa wadhamini wakubwa kwa maana SportPesa, unaona kwamba walifurushwa nchini, na ni jambo ambalo tena tangu SuperSport iondoke hapa nchini Kenya imefanya mambo kuwa magumu kiasi cha haja. Kwa sasa labda shirikisho wanajaribu kuanza kunyosha mambo. Nimeona wameleta wale wadhamini kwa maana BetKing, kampuni ya ubashiri kwa ajili ya kujaribu kuipa nguvu ligi kuu ya Kenya. Wamesema timu zitakuwa zinapata hela fulani na pia kupata nafasi ya kuonekana kwenye runinga kwa ajili ya kuipa sura mpya na pia vile vile kuleta mwendelezo ulio bora, na pia wadhamini wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumwaga mpunga katika ligi yenyewe na kufaidi vilabu mbalimbali. Kwa hiyo ni mpango mzima tu ili iweze kupata mwelekeo na mwongozo ulio bora na kuleta imani kubwa kwa mashabiki. Lazima kwa vyote vile shirikisho, kwa maanake kwa sasa mambo yote yapo chini yake. Kwa hiyo lazima kwa vyote vile waone kwamba wameimarket vizuri, wamepata ufadhili wa kutosha na kuunda zile vidato. Tunazungumzia academies kwa faida ya kujenga vipaji mbalimbali na hata kuwapa walimu mafunzo ya kutosha kwa ajili ya kuwa na mwelekeo iliyo bora kwa ajili ya kuleta mafanikio sio tu katika ngazi ya ligi kuu taifa, na hata zile vilabu ambavyo vinawakilisha Kenya katika ngazi za kimataifa kama Gor Mahia itakuwa inawakilisha Kenya katika mashindano ya dimba klabu bingwa barani Afrika, na watakuwa naanza tena kukutana na APR ya Rwanda, na pia vile vile tuangalie timu zingine hizi zitakuwa zinashiriki vipi katika mashindano ya CECAFA na kadhalika, timu ya wanawake na wanaume.